Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena. Mimi naitwa Victor Madaha, presenter wako wa siku zote. Nyuma ya kamera yupo Rizki Bwana, mmoja wa vijana ambao wanafanya sisi tuonekane vizuri siku zote. Shout out sana kwake. Bahati nzuri sana ni siku nyingine tena Mungu ametujalia, nimekutana pia na my brother kabisa DJ Sma, na mambo mengi sana ya kuzungumza naye. Sma, kwema lakini mambo anasemaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake ambazo hazikati, tunazozijua na tusizozijua. Kwa hiyo alhamdulillah.
Kabisa kabisa.
Wewe mambo yanaenda eh?
Mimi namshukuru Mungu kusema kweli. Mambo yanaenda vizuri.
Naam.
Moja ya maswali mengi ambayo huwa nakutana nayo sana, huwa naambiwa Sma, mbona kama anayoyaongea huwaga ni makubwa tofauti na anavyoonekana muonekano wake na umri wake.
Ni neema. Kwenye Biblia anasema ni kwa neema za Bwana, sio kwa nguvu zangu.
Ndio.
Na sisi kwenye Qur'ani pia tunafundishwa wama bikum fama bikum min ni'matin famin Allah, basi na neema yoyote mlionayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna jema lolote narudisha sehemu stahiki ambayo sifa ni za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kweli kabisa.
Naam, alhamdulillah.
Wiki hii imekuwa na mambo mengi sana hapa nchini Tanzania, na hili nikasema nitakutafuta tuweze kulizungumzia. Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imemwalika mchezaji Rio Ferdinand, na amekuja sasa hivi na siku kama ya pili ya tatu kama sikosei. Tumeona ameenda Dodoma na sehemu zingine tofauti tofauti. Wao wakisema kwamba amemleta kwa kumnukuu waziri husika, kwa maana Makonda mwenyeji wake alizungumza, amemleta kwa sababu ni mtu ambaye ana exposure, kuweza ku scout vijana ambao wana talent na vipaji na kuweza kuangalia kuelekea katika AFCON. Wao kana wana michezo wakubwa, tushauri kama Watanzania kuelekea katika tournament hizo na mambo mengine mengi ya kimichezo. Lakini kuna wale ambao wameichukulia kama ni kitu ambacho ni ufahari, ni matumizi mabaya ya fedha na mambo mengine mengi. Kila mtu amekuwa akijaji kwa upande wake. Kwanza kabla tujafika kwenye maswali mengine hayo yote, nataka nifahamu kwa upande wako wewe, ujio wa Rio Ferdinand, hata Drogba pia alikuja, kwako wewe hasa unaiona kama kitu gani hasa kwa sisi Tanzania?
Kuiweka simply bila kuichambua ni jambo zuri. Kuiweka simply bila kuichambua. Sasa tukihitaji uchambuzi ndo tutaingia ndani zaidi. Sasa sijui unataka nichambue au nikujibu tu simple, unaitakaje yani?
Nadhani tuichambue. Umesema ni kitu kizuri.
Naam.
Kwa nini baadhi wanaona ni sio kitu kizuri? Tukianza hata na baadhi ya watu wengine ambao ni maarufu, mfano nimesikia Msukuma pia, nimesikia pia aliyekuwa mbunge wa Mbeya pia Sugu, Mheshimiwa Sugu pia amezungumza, na wengine wengi wamekuwa kama wana criticize kwamba sio kitu sahihi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Tanzania tutakuwa tuyafanye kuliko kuendelea kuwaita watu maarufu.
Sasa ili kuielewa na kuendelewa pande zote mbili, hapo ndio inabidi utumie mbinu ya perspective versus perception. Sasa tuingie kwenye perception zao. Umemtaja Msukuma na nimesikia kauli yake, clip yake ilienda viral sana, na akasema kwamba kuna mtu basi gari lake tairi imebasti kwa sababu barabara ni mbovu, na mnaenda kutuletea Rio Ferdinand na huku tunahitaji barabara. Na Sugu sijamsikia kwa umakini sana, ila nimesikia na baadhi ya watu wengine walichokisema. Kwa hiyo hiyo ndo perception ya upande wa huko na hoja zao. Kwanza, kila mtu ana uhuru wa kuongea anachokiongea. Kila mtu anaongea kutokana na uwezo wake wa kutafakari, uwezo wake wa kuelewa na uwezo wake wa kuchambua mambo. Kwa hiyo mimi naongea kama Sma kutokana na akili yangu, kutokana na intelligence yangu, kutokana na uwezo wangu kuchambua mambo. Sasa kuelewa kitu kama hichi inabidi tuingie kwenye mfano mwingine. Hivi nikuulize, East Africa hapa kuna nchi ambayo imetatua matatizo yao yote? Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, let's say matatizo yao yote yametatuliwa, bado wanaendelea kuyatatua.
Bado wanaendelea.
Hivi kwenye jezi ya Arsenal imeandikwa visit kitu gani?
Visit Rwanda.
Rwanda wame
Ndio.
Wametatua matatizo yao yote au bado kuna sehemu ambazo huenda zile gharama walizotumia kuitangaza Arsenal, kuitangaza Rwanda kwenye jezi ya Arsenal huenda zingetumika aidha kwenye mahospitali au aidha mashule au nini? Unadhani ni hivyo?
Ni vitu ambavyo lazima tuvifikirie mara mbili.
Yes, kwa maana kwamba Rwanda pia kuna baadhi ya mahitaji bana, inatukata mzuka hiyo
Hizi.
au jibu.
Nakata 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 na shangaa nimepokea.
Wow, kabisa.
Kwa hiyo naamini hata Rwanda kuna baadhi ya sehemu ambazo zinahitaji, lao wangechukua ile wangipeleka kule pia ingefaa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho natakiwa tujue. Wizara ya Michezo ina deal na ujenzi wa barabara.
Hapana.
Ujenzi wa barabara iko chini ya ujenzi wizara gani?
Ya ujenzi.
Kwa hiyo ingetokea Wizara ya Ujenzi na Miundombinu wakachukua bajeti ya ujenzi na miundombinu wakaenda kuipeleka kwenye michezo, hata chizi angewaona ni machizi. Sawa. Wizara ya Michezo ambayo ina kazi ya kukuza michezo inapofanya investment kwa sababu ya kukuza michezo, hapo sio uchizi, ila kuna kitu kinaitwa ROA, return on investment, kwamba sawa, mmewekeza kiasi kadhaa, je, uwekezaji huo umelipa au haujalipa?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kuangalia hivyo sasa, tutolee mfano hai. Unakumbuka Royal Tour ya mama iligharimu takriban give or take bilioni 8 mpaka 10, na pia ilipigiwa sana kelele mpaka kuna baadhi ya watu wakanasema ile ungechukua tungeenda kuingiza kwenye ng'ombe tukazalisha tukauza maziwa na sawa.
Ndio.
Hivi unafahamu takwimu za ROA, return on investment za Royal Tour?
Hapana.
So inasemekana ni around let's say 3.9 million US dollars, tuseme bilioni 10. Sawa. Sasa takwimu huwezi, au return on investment huwezi ukaipima siku hiyo hiyo. Hii sio biashara ya chakula ambayo utachukua viazi utamenya, utauza, unapofunga siku yako unaona faida yako hapo hapo au hasara yako. Inahitaji muda kwa sababu ya kupata statistics, na statistics zimeonyesha kwamba Royal Tour return on investment ilikuwa ni kubwa sana. Ilirudisha zaidi ya almost 3.6 billion US dollars. Sawa, ambapo mbuga za wanyama tena, hebu ngoja, napenda twende kwa takwimu, ambapo Mikumi, sawa, ilipata ongezeko ya asilimia 25 mwaka 2024 mpaka mwaka 2025, sawa, ambayo waliingiza 4.4 billion US dollars kutokana na wageni milioni 5.9.
Ndio.
Sawa, hiyo ni return on investment. Kwenye sekta binafsi ambazo ni hospitality waliona ongezeko la 30 to 35% ya ongezeko la wageni na wakafanya biashara na wakafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukaiona return on investment either imefeli au either imefanikiwa. Inatakiwa tuipe muda tuone kabla mwaka mmoja au miwili ya tukirudi nyuma bila ujio wa Rio Ferdinand, hali yetu ya kimichezo ilikuwaje, na mwaka mmoja au miwili baada ya kumleta Rio Ferdinand impact yake ikoje?
Ndio.
Then tukae tuseme tulitumia shilingi milioni 1 lakini tukaingia hasara tukarudisha shilingi 200, au tuliwekeza shilingi milioni 1 lakini tukaja tukapata faida kwa kupata shilingi milioni 4 na ikazalisha mradi mmoja, mbili, tatu. Kwa hiyo hii inakuja kwenye issue ya perception versus perspective.
Ndio.
Ila pia Nadhani wizara husika pia zinastahiki lawama. Kwa sababu gani? Hawajaainisha kwa upana na urefu mkakati huu. Mkakati halisi ni nini? Watu wamemwona Rio Ferdinand amekuja kazunguka, na nadhani ziara yake hajamaliza bado, ana kama siku 2. Kwa hiyo hawajaainisha. Wangeainisha na kuweka kwamba tumemleta Rio Ferdinand kwa sababu tuna mpango 1 2 3. Plan zetu kwa short term ni moja, mid term ni hivi, long term ni hivi. Ile nadhani ingeweza kuwafungua watu na wakakaa wakaiangalia, lakini so far tumekuwa tunasikia tu hapa na pale vidogo vidogo, kwa hiyo inapelekea ugumu watu kuelewa. Alafu ndio maana nikakwambia kuiangalia inabidi uingie kwenye perception versus perspective. Kuna wengine perception yao Rio Ferdinand ujio wake anatakiwa post kwenye social media yake. Wakimwona kaposti wanaona hapa fresh, yani hapa tumetoboa, yani wao ndio roho yao inaridhika. Kwa hiyo wakimwona hajaposti au wanasema tumekula hasara, faida yake ni kitu gani? Sawa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuiangalia hili jambo lazima uliangalie kwenye darubini ya perception versus perspective. Na ndio maana sisi wachambuzi tunatofautiana sana uwezo wetu wa kuchambua vitu na methodology ambazo tunatumia kuangalia vitu, tunakuwa tuna utofauti. Ukiangalia tuingie sasa kwenye kisaikolojia. Kuna watu ambao they have a problem to every solution. Kuna watu ambao hupata tatizo kwa kila ufumbuzi au kila jawabu linalokuja. Sawa. Kwa hiyo kitu kilichofanyika ni kizuri, nia iliyofanyika ni nzuri. Rio Ferdinand reputation yake inafahamika. Sawa. Manchester United, kipindi cha ubora wa Manchester United, alikuwa ni captain wa Manchester, alikuwa ni captain wa Uingereza, ameshinda Champions League, ana network kubwa sana, kafanya kazi muda mrefu katika vipindi vikubwa sana vya michezo kule. He is still relevant mpaka leo hii, ana kipindi chake na amegrow kutoka kuajiriwa mpaka sasa hivi ana kipindi chake yeye binafsi.
Yeah, sure.
Sawa. Ana network kubwa ya wachezaji wenzio. Unajua nimesikia baadhi ya watu wakisema, ah, yule ashapitwa na wakati. Nani? Bro, angekuwa amepitwa na wakati asingeajiriwa na vyombo vikubwa kama vile. Wewe unafikiri wale wataalamu ambao wako kule wangemwajiri mtu ambaye haiko relevant?
Ana mvuto.
Angalia wachambuzi wote, yeye kina Owen, kina Hart na wengine.
Gary Neville.
Wewe wote walikuwa wachezaji, lakini sasa hivi ni pundits, wanaitwa pundits kwa wenzetu. Yes. Kwa hiyo ana relevance cha kwanza, ana connection cha pili. Kwa hiyo alisema na nimemsikia akasema, nimekuja, nimevutiwa, nimeona na nimeona vijana na kasema mimi nilivyokulia, nilichokiona hapa kimenigusia kwa mimi nilivyokulia. Hata wao kuna baadhi ya wachezaji kule wamekulia katika mazingira ni magumu sana, ya chini kabisa, lakini kipaji chao na juhudi zao na Mwenyezi Mungu akawashika mkono akawapandisha. Kwa hiyo amekuja kukiona kile pale, akasema hawa vijana wanastahiki na wao fursa na nitashirikiana na mamlaka. Na amesema moja ya sehemu ambayo akasema tutegemee mipango iliyopo ni kuleta a lot of stars, mastaa wakubwa wakubwa ambao yeye ana access nao, ana uwezo wa kuwaleta hapa. Sawa. Kwa hiyo huenda hili kwa sasa hivi likawa ni, unajua kuna mtu ambaye sio mkubwa lakini ana connection na wakubwa. Sawa. Tusishangae kesho na kesho kutwa tukampata mtu ambaye ana impact kubwa zaidi. Yule kacheza na Cristiano Ronaldo, kacheza na David Beckham, kacheza na wachezaji wengine ambao ni wakubwa kina Gary Neville na kina Gareth Bale na wengine wengi wakubwa. Sawa. Ana access na mtu kama Sir Alex Ferguson, ambaye ushauri wake peke yake wa jinsi Alex Ferguson ana sifa za kuweza kuona vipaji vidogo na kuvinyanyua na kuvifanya vikubwa. Nadra sana Ferguson alikuwa ananunua mchezaji ambaye ashakuwa star. Alikuwa anatengeneza star na watoa. Tumemsikia umesema. Ila sasa kinachosikitisha ni Tanzania yetu ambayo hali ambayo tupo sasa hivi sio kitu kizuri sana. Unajua mpaka unamkuta mtu kama Ferdinand anakuja anasema mimi sijaja hapa kwa ajili ya siasa. Mimi kwenye nchi yangu yenyewe sijihusishi na siasa.
Umeona? Kasema mimi kwenye nchi yangu wenyewe sijihusishi na siasa, na sio mara ya kwanza nimekuja Afrika, nishakuja mara kadhaa na sehemu tofauti tofauti. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu watu wamemshupalia kuposti, kuongelei hichi, wanataka kumuingiza na kumdrag kwenye mambo ya kisiasa. Na mimi nadhani kuna kauli ambayo ameisema, nadhani hata kwenye baadhi ya mamlaka zao huenda walim na wasiwasi. Hii ni maoni yangu binafsi. Walijaribu kama kumtia ukakasi fulani asije, lakini akasema mimi hakuna mtu atakayenizuia, mimi ni mwanamichezo na ninapenda michezo na nimekuja hapa kwa ajili ya michezo. Sasa ngoja nikwambie kitu ambayo kwa mtu mwenye utulivu wa akili ataelewa. Unakumbuka kuna wachezaji wangapi ambao washakuja hapa Tanzania? Kuna actors, wacheza filamu wangapi washakuja Tanzania? Walikuja wakaenjoy wakaondoka, watu wakawavamia kwenye posti zao, oh, mbona uposti umefika? Mtu kaja mwenyewe kuenjoy, lakini tukataka tudandie, tulazimishe tuposti posti na vitu kama hivyo. Ndo, kwa hiyo hiyo ndo Watanzania jinsi tulivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wana problem to every solution. Kinachotakiwa, na ningetamani kusikia mtu anasema jamani, mmemleta Ferdinand, sawa, ana potential 1 2 3, kuna sehemu hii ambayo mungiboresha tungipata faida kadhaa, au mumtumie katika njia 1 2 3. Yani unakuja na solution, sio unakuja unaponda unaponda unaponda. Na siku hizi ukitaka kutrendi wewe kuwa negative, yani wewe kandia tu, mkandia Sma, mkandia 96 Link, mkandi rais, mkandi ya upinzani, mkandi ya sijui nani, wewe unakuwa maarufu. Na angalia watu ambao wana trend mitandaoni ni watu ambao kwa sababu negativity, machafu. Leo Sma anaweza akafanya jambo zuri lisitrend, lakini Sma tukatoka kitu fulani itasambaa zaidi. Kwa hiyo ndo human nature ambayo ipo. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anaamini kwamba anadhani ana njia bora zaidi, atoe solution, tutumieni kwa njia 1 2 3. Kama nilivyosema, mimi mtazamo wangu mimi, wizara husika inatakiwa iboreshe njia ya delivery. Yani delivery yake imeacha maswali mengi sana, na ndo maana imewachanganya watu. Natamani wangekuja na jamani, tumekuja katika mpango wetu wa kukuza sanaa yetu na utalii wetu, tumeamua tutafute mtu ambaye ana influence, na tumeanza na mtu fulani ambaye ndo amekuja. Mipango yetu ni 1 2 3, na tuna mpango naye wa miezi 6 au mwaka mmoja au miaka 10. Sawa. Ndani ya hii tuna plani 1 2 3. Unapoweka vile inaondoa sintofahamu nyingi na inatoa maswali mengi sana, na ingepunguza hizi
Noise.
noise nyingi ambazo zipo. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu ambacho kipo. Nilimsikia hata baadhi ya mchambuzi na nikasema, kwa hiyo sijui kuna makubaliano gani kati yetu sisi na yeye. Je, nilisikia kauli ya waziri akasema nimemzuia asiposti. Sawa. Watanzania wangetamani kujua kwa nini. Je, ni strategy? Inaweza ikawa ni strategy. Sawa. Au kamzuia mpaka kitu fulani ndo kifikiwe, au kuna kitu fulani. Unajua ukiacha tu wazi hivi ina question marks nyingi sana.
Leta question nyingi.
Kwa hiyo kuhusu hili jambo inasikitisha unapomkona mtu mpaka leo. Kwa hiyo ataondoka atasema bana ni nchi nzuri sana. Yeye mwenyewe kasema kuna vitu ambavyo mpaka uvione mwenyewe ndo una data. Nadhani mnaona Fuse Adventure kwenye YouTube, kwenye channel yangu ya Instagram ya DJSMA255. Watu wakiona ndo wanashangaa, hey, kumbe hivi, kumbe tuna waterfalls ambayo ina pango mule ndani, kumbe tuna Kimani waterfalls ambayo iko hivi, kumbe tuna mlima ambao uko hivi, kumbe tuna Kitulo ambayo iko hivi, mpaka waone.
Kumbe hii ipo.
Wanakwambia seeing is believing. Kwa hiyo akasema mimi kuna vitu ambavyo huwezi ukajiandaa, ni ukifika unabaki una data navyo. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo ameonesha kabisa, lakini kumkona mpaka yaanze sasa kurefute kwamba mimi sijaja kisiasa wala sitajihusisha na siasa na vitu kama hivyo, nadhani ataondoka atasema da, hapa ni pazuri nini, lakini da, Watanzania bwana Wanakamdomodomo sana. Yani wana vimaneno maneno yani. Sasa mimi nimeenda pale, yani ilitakiwa toka hapa with a positive vibe.
Yeah, sure.
Na mwisho wa siku najua kuna watu ambao wana ile issue ya gari jekundu, wana majibu yao ambao wanayasubiri wayasikie. Nimesema hivi, tutaiona ROA baada ya mwaka mmoja ya sasa hivi, na ameongelea mpaka issue ya AFCON na vitu vingine. Kwa hiyo huu ni mwezi wa ngapi? Wa tano.
Watano hii.
Tusubiri mpaka mwezi wa tano mwakani, alafu tutapima impact ikoje, na kama imebuma tutamwambia mheshimiwa, ile mpango wa mwaka jana haujalipa, kwa hiyo hebu badilisha strategy.
Ya kimichezo. Ndio.
Kuna strategy moja, mbili, tatu, au tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo usimlaumu mtu ambaye anajaribu kufanya kitu, na kuna watu wamejaribu kuiweka kisiasa pia. Yani kuna watu they have a problem to every solution. Ndo yale niliyokuambia bana, tutokeni tuondoke na punda. Katoka na punda, watu nyinyi mko wawili mna punda, badala ya kumpanda punda mnatembea, nyinyi hamna kweli akili. Akaambia mwanangu tupande punda, wamepanda wawili, wametembea, wamekutana na mtu, nyinyi hamna hata huruma, wawili mnampandia punda mnamchosha. Baba akashuka akamwambia mtoto panda twende. Ameenda akakutana na watu, we mtoto una adabu kabisa, yaani unamwacha babako anatembea, badala wewe utembee ndio mwana. Akaambia mwanangu shuka mimi nipande. Kapanda akakutana na watu, we mzee una huruma, huna hata uungwana, mtoto wako unamtembeza hivi, we mtu mzima badala utembee. Yote ameshafanya. Akasema sasa kitu gani ambacho tumebakiza?
Kumacha.
Kumbeba. Tumbebe basi sisi. Yani wakakutana na watu, sijai kuona mazoba kama nyinyi. Kwa hiyo kila utakachokifanya kuna watu they have a negative response to it. Kwa hiyo inasikitisha kwamba tuna watu wa hivyo, tusubiri.
Yeah.
Yes,
Niliona hii hata Diamond kuna kipindi alivyokuwa anaomba kuhusu serikali itengeneze arena, watu wakaanza kusema kwa nini usizungumze kuhusu masuala ya hospitali?
kuna watu wana negativity. Yani unajua ni hivi, ni kama vile wanataka nchi nzima na miradi yote either ihamishie kwenye barabara au iende hospitali au iende shuleni au iende, lazima kuna, ndio maana kuna kila wizara na ina bajeti yake. Cha msingi ni kwamba kusiwe kuna ubadhirifu wa fedha, kusiwe kuna ufisadi na kusiwe na matumizi mabovu.
Yeah, kweli.
Mimi I have no problem, mimi binafsi ambaye pia katika kodi ninayolipia japokuwa ni ndogo, nanunua luku, nanunua mafuta, nalipia kodi, mimi ni mlipaji wa TRA na tini na kila kitu, japokuwa mchango wangu ni mdogo, lakini pia imo mule ndani.
Ndio. Hivyo.
Sina shida kukawa na try and error. Akatokea mtu akaja na idea, akafanya jambo kwa nia njema, lisipofanikiwa siwezi kumlaumu, ndaambia safi sana.
Yep.
Ni sawasawa kwenye mpira, unaweza mchezaji akajaribu akapiga shuti likapaa, atapiga limbili likagonga mwamba, la tatu linaingia ndani.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni part of the game. Cha msingi kuwe kuna uadilifu na ungwana. Naam.
Basi katika hili nadhani Sma umezungumza vizuri sana, kwa sababu naamini kwenye haya mambo ya burudani wakati mwingine pia sisi binadamu tuna kitu kimoja. Unajua kuna mtu wakati mwingine anaweza asione kwamba hii michezo bana hii isitiliwe mkazo, lakini binadamu akikosa ile enjoyment, kuna watu wengine wanakufa na depression, mawazo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kwa sababu mwingine akiona hata Arsenal imebeba ubingwa kama hivi, kwake yeye ni furaha ambayo inamsaidia hata kiafya pia na kwa anajisikia vizuri, si ndio?
Alafu ni biashara.
Michezo imeshakuwa business sasa hivi.
Michezo ni biashara sana, ni biashara kubwa sana, inaingiza hela kubwa sana.
Sio enjoyment tena.
Na Tanzania hivi unakumbuka kuna ile inaitwaje African Super League ile.
Yes.
Kwa nini ililetwa Tanzania? Kwa sababu Tanzania ni moja nchi ambayo inapenda sana mpira.
Yeah. Michezo.
Kwa hiyo tayari sisi rasilimali tuna, mtaji tunao. Tanzania upenzi wa mpira ni wa juu sana. Tunatakiwa tuicapitalize, tunatakiwa tuimonetize. Yani ni kitu bro, sisi tunajaza. Nenda Kenya pale hawajazi kama tunavyojaza sisi.
Yeah, sure.
Nenda Uganda, nenda Rwanda, nenda hizi timu zingine, hatujazi hivi. Unajua Rwanda, sio Rwanda, Ethiopia hawaoneshi mpira live kwenye TV. Yani inabidi muende kwenye uwanja mkaangalizie pale.
Uwanja.
Sawa.
Kwa sababu watu hawaendi kabisa.
Sijui ni falsafa yao au maybe hailipi. Umeona, sisi inalipa mpaka Azam anatoa billions of money kwa sababu ya kuichukua kuonesha ile inamlipa.
Yeah, sure. Yeah.
Wale hawaoneshi tu, hawalipi tu ili mradi wamejisikia kulipa. Those are business people. Kwa hiyo sisi tuna mtaji wa mapenzi ya michezo.
Yeah, so.
Tuitumie as much as possible.
Kabisa kabisa.
Naam.
Nadhani Sma umeeleweka kwa mtu ambaye alikuwa anatamani asikie take ya Sma kuhusiana na ujio wa Rio Ferdinand na wanamichezo ambao wakiletwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Makonda.
Na hapo niseme kitu kimoja, kama nilivyoanza nikasema, kila mtu ana uhuru wa maoni yake, kila mtu ana mtazamo wake.
Ndio.
Huu ni mtazamo wangu DJ Sma. Wewe kama una mtazamo tofauti kwenye comment section.
Tuambie kwenye comment hapo. Tuambie bana, mimi maoni yangu yalikuwa ni haya.
Ni hivi. Sasa nitakwambia sasa, kuna wale watu ambao wana negativity, watakuja watatukana, wataongea hivi, utaitwa hivi, umeona?
Ingekuwa hivi ingekuwa vizuri.
Na kati wewe pia unaweza ukatoa maoni yako bila kumtukana mwenzie, bila kumcrush mwenzio.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio.
Naam.
Kwanza kabla tusijamalizia hapa niwakumbushe pia, next time tukija kwenye kipindi nadhani tutarudisha ile segment ya maswali ile. Na ili watu kama vitu kama hivi wanauliza.
Yes. Ah, yes.
Kwa hiyo kama una swali lako liandike hapo chini kwenye kipindi kitakachofuata tutakuja tumuulize Sma.
Yes, kweli. Yes, true.
Sma, sasa tugeukie kile ambacho juzi tulikuwa tunazungumza, tuliona Putin alienda China kuweza kukutana na Xi Jinping.
Naam. Naam.
Ziara yake imeweza kukamilika. Maswali yalikuwa ni mengi, kwa nini Trump ametoka naye akaenda na nini. So far ziara yake hasa wamekubaliana vitu vipi hasa ambavyo pengine hasa inawezekana vina impact katika dunia na kaa kidogo ni story kubwa.
Unakumbuka nilichosema kuhusu ziara ya Trump? Nilisemaje?
Ulisema kitu kimoja kwamba sasa hivi China ndiyo kila kitu.
Ehe, na nikasema imetoa
Itakuwa na mwendelezo.
kuna nyingine nilisema kwamba, nilisemaje kwamba imezalisha kitu gani? Nilisema haina faida yoyote. Sio haina, sorry, sio haina faida yoyote.
Yeah.
Haijavaa kitu, haijazaa chochote cha maana.
Cha maana hilo ukasema itakuwa na mwendelezo.
Yes, ina mwendelezo.
Ndio.
Haijazaa chochote cha maana.
Cha maana.
Na baadhi ya watu wakanishambulia kutokana na nini? Tunatofautiana uelewa.
Ndio.
Sasa naomba nikuulize, ziara ya Putin, umesikia kuna mikataba imesainiwa?
Sijasikia.
Kuna mikataba zaidi ya 40 imesainiwa.
40.
40, zaidi ya 40 iliyosainiwa. Kuna ya kibiashara, ya kimkakati, ya kiamani, kwa sababu pia wana mpaka kati ya hizo nchi mbili, kuna mvutano, lakini wamesaini, na hii ni kitu ambacho tunatakiwa tujifunze. Wamesaini kuendelea kwa ujirani mwema, pamoja na kwamba wana kutokukubaliana kwa ule mpaka, lakini ni moja ya mambo wanani na vitu vingine, AI, teknolojia, mambo ya nuclear na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkataba kwenye nani ya Trump hakuna hata mkataba mmoja ambao nilisikia umesainiwa. Tena unajua walijaribu kwenda Zhao Seng yule wa Nvidia kajitahidi sana kupush chip zake za AI. Trump akatangaza kwamba tumeruhusu, tumetoa vikwazo, sasa hivi anaweza kanunua zile 200 chips, 200 series chips zile za Nvidia nini. China akasema hapana, sasa hivi hatununui tena nani, tunatengeneza za kwetu. Wakati wako pale pale, China ikatangaza marufuku, wao wamepiga sasa hivi, wao ndo wamepiga marufuku kununua chips za Nvidia. Na nani aliwaonya, aliwaambia, akawaambia katika soko kubwa sana la Nvidia ni China. Lakini Trump akaja na zile trade war zake, matokeo yake Mchina sasa hivi ameendelea, anazitoa AI kama chizi, ana DeepSeek ile, ana kuna hii nyingine ameitoa mpya inaitwaje, Kiwi something imenitoka hivi, na anazidi kuzifyatua balaa, na ana develop chip zake mwenyewe. Huawei ambaye alimwekea vikwazo, sasa hivi anatengeneza chip sio kama za Qualcomm au TSMC, lakini zinakaribia, ukizingatia kwamba wana vikwazo. Kwa hiyo haikuzaa chochote cha maana kwamba walienda wakakutana wakajadiliana, maybe kwenye mkutano ujao, lakini ya Putin zimesainiwa zaidi ya mikataba 40, sawa. Alafu haikuwa kushtukiza kwa sababu Putin naye kaenda na wafanyabiashara wake. Ngoja nikwambie kitu watu ambao hawajui. Unaposikia wameenda, Putin amekaa siku ngapi? Siku mbili, sawa.
Mimi nadhani
Hakunaga deal inajadiliwa na kusainiwa ndani ya siku mbili. Yaani ujue hii trip ya Putin ilikuwa imepangwa muda mrefu, walishaongea kila kitu, walishakubaliana kila kitu, ile walienda ceremonial Kwa ajili ya kusaini, yani kwa sababu ya media na dunia ione, sio kwamba wameenda kaa siku 2 bro.
nishaongea. Au Ione.
Unakuta mkataba una makaratasi kama hivi, una vipenge.
Rundo.
Mfano kama kuna ishu ya mafuta, moja ya nani ya nishati, hawajafikia bado mwafaka, wanaendelea kujadili. Kwa hiyo ile mikataba mpaka inasainiwa, ujue kuna kazi kubwa sana ilifanywa behind the scene mpaka kuja kufikia pale. Walivyoenda ni ceremonial na alienda na watu wakubwa na wengi. Kwa hiyo haikuwa ni ziara ya kushtukiza, ni kwamba hawakuitangaza public. Ilikuwa sisi raia wa kawaida taarifa zilikuja kwa kushtukiza, lakini haikuwa ni ya kushtukiza, ni kitu ambacho kilikuwa kimeplaniwa muda mrefu. Sasa ndo maana nikisema ziara ya Trump haikuzaa chochote cha maana. Sasa mfano wake unabidi uwe na kipimo. Kipimo ni ziara ya Putin. Zimesaidiwa zaidi ya dili 40, huku hamna chochote kilichosainiwa. Wamejaribu kuwauzia nani, imefeli. Wamejaribu kuwa pressure wawasaidie kwenye Strait of Hormuz, hakuna kitu kilichofanyika. Na sana sana Putin na nani wametoka pale wakasema Iran ana uhuru wa kuendeleza mradi wake wa nuclear wa kiraia na ana uhuru wa kudeal na enriched uranium yake na maamuzi yake, na yani ndo sana sana ndo nani waliotoka nao pale, na wakaonya kwamba Marekani iache kubuli kuonea watu na vitu kama hivyo. Nadhani tunafahamu kinachoendelea Cuba na kwingineko. Kwa hiyo utaona sasa tofauti ya hii na hii. Alafu angalia hata vibe ya mapokezi ya Trump na ya Putin. Yaani Putin unaona kabisa ameenda kwa washikaji wake na wenyeji wamempokea kama mshikaji. Lakini Trump it was too official, yani kabisa, yani kwamba unajua mkishakuwa mmeshibana na mtu mnataniana.
Yeah.
Yaani wewe fuatilia watu ambao wameshindana, utasikia wanataniana. Yaani wanazinguana. Yaani hata huwa inafikia kipindi jambo ambalo linatakiwa likuumize, unaweza kashangaa wanataniana. Mtu labda ashai kupata ajali, nasikia wewe kitu gani bwana wewe, ndio maana mzembe mzembe, ndio maana ulipataga ajali yani. Umeona, ajali ni kitu cha kuumiza nini, lakini kwa vile wameshibana kwa level hiyo, sisemi kwamba ndo alitaniana hivyo na Putin, lakini ukiangalia vibe ya mapokezi ni tofauti na vibe ya mapokezi ya Trump.
Hapana, mfano.
Trump ilikuwa kama business business yani. Tension was very high. Na
Lakini kuna hili ambalo nazungumza, kuna ukweli ama sio kweli kwamba Russia pamoja na China wamesaini mkataba ambao hawatatumia tena dola katika biashara zao. Is it true ama ni story ambazo zinazungumzwa?
hiyo mbona muda mrefu tangia walivyo baada ya vita vya Ukraine na akaekewa vikwazo vya SWIFT. Mchina ana mbadala wake wa SWIFT na Mrusi ana mbadala wake wa SWIFT, na kwa muda mrefu sana washaanza kuintegrate muda mrefu sana tangia kabla ya, na hiyo walianza kufanya 2014 baada ya kuitafuna Crimea kutoka Ukraine. Nchi za magharibi zilitishia kumtoa SWIFT. Kwa hiyo baada ya pale ndo akawa anafanya kazi kubwa sana ya kujiandaa for redundancy, na wanazo na wamekuwa wanafanya na biashara. Mimi mwanzo nimefanya sana coverage ya hivi vita pamoja na master plan ya Putin na vitu kama hivyo, na nimeenda Urusi, nimeona jinsi biashara ya China ilivyo take over kule, biashara gaps zilizoachwa na Marekani na Ulaya. Kwa hiyo imekuwepo muda mrefu, nadhani tu wame quantify. Yes.
Nimesikia pia Putin akasema kwamba wataendelea na mikakati yao dhidi ya Ukraine, lakini akasema kwamba wanaruhusu pia mazungumzo kama yatakuwepo.
Kabisa. Yani ni utaendelea kula kichapo, ila ukishapata adabu, ukitaka tukae, tukae.
Marekani sio mtema, kama Marekani akitaka tutazungumza sawa. Lakini pengine hasa kwa kile ambacho unachokiona sasa, madhara ya mataifa makubwa kama haya mawili kutokuitumia dola, nini ambacho unachokiona kwa pesa ya Marekani?
Superpower ya Marekani sio silaha, sio jeshi, ni dola. Hiyo ndio superpower. Na dola ikianguka, taifa la Marekani limeanguka. Na so far imepungua kwa kiasi kikubwa sana kuwa kama world reserve currency. Kurudi miaka 20 iliyopita, 2025, matumizi ya dola yalikuwa yako juu sana kuliko sasa hivi. Sasa hivi watu wana njia mbadala, na amejitahidi awe mkali sana kwa nchi yoyote ambayo inajitahidi kujitoa kwenye mfumo wa matumizi ya dola. Sasa China kwa ukubwa wa biashara yake ambayo ndo kiwanda cha dunia, Anapokuwa na mfano kama Mchina na Brazil wanafanya bilateral kwa kutumia sarafu zao, nchi za BRICS zile, Mchina na Mrusi, Mrusi na Mchina, Mrusi na Brazil, India same thing. Demand ya dola inazidi kupungua. Thamani ya kitu ni kwamba inapokuwa demand kwa maana kwamba mahitaji yanapokuwa yako juu, mahitaji yakipungua, thamani ya kitu inapungua. Umeona eh? Kwa hiyo ndo maana unakumbuka kwamba kipindi baada ya maandamano ile nyanya zilipungua, nyama zilipungua, mafuta yalipungua. Kwa hiyo ikapelekea thamani yake ikapanda sana, bei ikaja sana juu, kwa sababu demand and supply zilikuwa haziwiani. Kwa hiyo the more demand ya dola inapungua, the more nguvu yake inavyoshuka na kuathirika kwa US dollar na Marekani kwa ujumla, na anajitahidi kwa nguvu zote sana. Ndio hiyo kama wenzetu Kenya wana deni kwa Mchina ambalo wanalipa kwa US dollar. Mchina akampa option ilipe kwa sarafu yetu yuan ambayo wangesave takriban dola milioni 300, ambayo sio hela ndogo kabisa, ila wakapiga biti na Marekani, ukitumia tu hiyo kutakuwa kuna consequence. Wakaendelea kuilipa kwa kutumia nini? Kwa kutumia dola. Na unapotumia dola kokote, mwenye dola yake anapata faida hata kama hajahusika kwenye hiyo biashara. Yes. Kwa hiyo ndo hali halisi ilivyo.
Umezungumza kuhusu BRICS. Kuna watu ambao wanaiona kama ni kitu ambacho hakujipanga. Kuna wale ambao wanaona itafanikiwa. Kwa mfano ukiona mfano taifa kama India. India ni taifa ambalo urafiki wake ama ushikaji wake na mataifa kama Uingereza, Marekani, Israel ni mkubwa sana. BRICS unaona inafanikiwa vipi hasa kwenye hilo, hata kwenye matumizi ya pesa?
The weakest link kwenye BRICS ni India. India ni ndume la kuwili, na nishaelezea kwa before, sitaka kurudia. BRICS walikuwa wanakuja vizuri mpaka alivyoingia Trump, amekuja na moves which are very aggressive ambazo zimewatingisha kidogo. Mfano kama akampiga sana biti Mhindi aache kununua mafuta ya Mrusi wakati alikuwa anauziwa mafuta kwa bei nzuri, umeona eh? Kwa hiyo BRICS hapa wameyumba kidogo, na inategemea msimamo wao watakaokuwa nao. Iwapo watatoboa kipindi hichi, then watakuwa strong. Wasipokuwa na msimamo, then wataathirika kwa kiasi kikubwa. Lakini ndo the best option ya mbadala wa Western financial system ni BRICS. Yes.
Tumalizie la mwisho. Nimeona Trump alikuwa anazungumza jana na vyombo vya habari, na moja maswali alikuwa akiulizwa kuhusiana na msimamo wake juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea Iran, kuhusu namna gani ambavyo wanamaliza. So far inatajwa kwamba wapo katika maelewano mazuri ambayo wanaweza kumaliza. Nini unachokiona between kati ya mataifa mawili?
Siamini chochote kinachoongelewa kutoka Marekani kwa sababu wameshaongea several times na tukaona ambapo wanaongea mara wanasikia mabomu yamerushwa, wanaongea mara mabomu yamerushwa. Kwa hiyo mpaka itakaposainiwa ndo nitaamini. Kwa sasa hivi tusubiri tupate majibu. Yaani mchezo nimeuona kiasi kwamba siamini tena chochote ambacho kinaongelewa, ila so far Iran ameonyesha kwamba yeye mwamba. Yes.
Kakaza kiume.
Nakwambia hivi, trust me. Iran angekuwa dhaifu, aise, angekuwa amebagazwa sana, angekuwa yani hali yake ingekuwa mbaya kushinda hata Iraq.
Wangemvutafuta sana.
Vibaya mno, wangemsambaratisha. Lakini ameonyesha kwamba mimi sio mtoto wa kuchezea.
Umuzi kule pakoje sasa hali yake patakuwaje?
Ya, ndio hivyo. Yani katika taarifa ambazo zipo kuna inategemewa kwamba kwa sababu iko katikati yake yeye na Omani, na Iran ana mahusiano mazuri na Omani, kwa hiyo huenda kukawa na makubaliano ya Iran na Oman wakaisimamia pamoja Hormuz na wakawa na chaji kwa pamoja gharama za upitaji pale.
No.
Kwa hiyo watakuwa ni meli pamoja na kebo ambazo zinapita chini, ambao kwa sheria za kimataifa zinawaruhusu, na hii itakuwa ni moja ya pigo kubwa sana kwa Marekani, na ninadhani ndio hicho anahangaika nacho sana Trump. Hakuwahi kutegemea output kama hii, kwa sababu kwa miaka yote Iran alikuwa hachaji chochote pale, ilikuwa ni free, lakini kama vile sasa ndo amemchochea sasa hivi ndo anaanza kuchaji.
Kwani free.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kinamuumiza sana kichwa.
Yes.
So far nilikuwa namsikiliza kwamba kuhusu msemo wake kwenye uranium na masuala yake ya kuendeleza hizo masuala ya nuclear na nini, bado msemo wao ni mkali. Marekani anasema kwamba hii hatuwezi kukubali. So far unaiona ataizuia?
Issue ya uranium ni zuga, wala usi pay attention. Katika vitu ambavyo sio vya muhimu ni hiyo issue ya uranium. Na mimi binafsi naamini lau Iran angetaka kuwa na kombora la nuclear angekuwa ameshakuwa nalo. Sawa. Ila kama tulivyosema ni fatwa yao ya kidini, ambao ni nchi wanaongozwa kidini, marufuku kuwa na silaha ile. Kwa hiyo wanahitaji ile kwa sababu ya ina faida nyingi za kisayansi, lakini pia kwa sababu ya nishati ya kuendesha nchi. Kwa hiyo zuga ya uranium ni zuga tu. Nilikwambia kwamba Atomic for Peace, mradi wa kwanza wa uranium wa nuclear Iran ulianzishwa na Marekani. Wao ndo walianzisha na kuwezesha yeye na Ufaransa nani kuwe kuna mfumo wa tena kipindi kile walikuwa wanatumia highly enriched uranium ya up to 93% ambayo ni imeshafikia weapons grade uranium. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku nani kwa zaidi ya miaka 30 Netanyahu amekuwa anasema uranium nani Iran amebakiza miezi 6 atakuwa na mabomu ya nuclear. Iran amebakiza siku 3, Iran amebakiza wiki 2 kwa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo huwa wana njia ya kusingizia kama walivyomsingizia Saddam ana weapons of mass destruction na mengineo, na Syria kwamba kuna. Kwa hiyo ni ambao tunajua hii game, tunajua jinsi michezo inavyochezeshwa. Yes.
Smart, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea South Africa. Na siku nyingi sijakuuliza kuhusiana na hichi kitu. Pengine kwa Mtanzania ambaye anakutazama, mashabiki yako anakutazama hapa, anataka waelewe hasa nini ambacho kinaitafuna South Africa dhidi ya watu ambao sio wakazi wa pale. Imekuwa miaka na miaka imekuwa ikijirudia sana hii kitu. Hata jana nimeshuhudia pia kuna Mtanzania mmoja Msizwa nimeona alikuwa naye akikimbizwa na polisi na kukamatwa na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinaendelea South Africa?
Kinachowakumba wa South Africa ndo kipo hata kwetu hapa Tanzania, na ninasikitika sana ni kwamba wana generation, na hii naomba eleweke, sio wa South Africa wote, lakini ni watu ambao sio wachache pia na wana impact. Ni kizazi cha jumba bovu, na ndo yale niliongelea tarehe 24 kwenye interview ile kabla sijasafiri, kabla ya tarehe interview yetu ya mimi mwisho mimi kabla ya tarehe 29.
Yeah, sawa.
Nikasema kuna hichi kizazi cha jumba bovu ambao wao sio wapambanaji, wao kazi yao ni kuangushia watu lawama kwa wao kutokufanikiwa. Wenye kuown 70% ya uchumi wa South Africa ni watu weupe ambao ni minority.
Nyeupe.
Wenye kuown asilimia kubwa ya ardhi ya South Africa ni watu weupe. Sawa? Lakini unaenda kumshambulia mtu mweusi ambaye ana kibanda chake au ana biashara yake na kusema mnatuchukulia biashara zetu, mnachukulia nani? Wale watu wanalipa kodi, wanafanya biashara na hawamiliki uchumi. Ni watu ambao na wao wamekuja kujitafuta, Waafrika wenzenu ambao wamekuja kujitafuta. Hivi umesikia wameenda kushambulia nani? Wazungu kule.
Hapana.
Walijaribu kidogo. Uliona kuna video uliona walivyonyoshwa? Bro. Yani au hicho ndo kizazi cha ovyo na kipo kizazi hicho Bongo sasa hivi, na ndo hicho ambacho wanaharakati wanacheza nacho, kwa sababu ni kizazi ambacho ni rahisi sana kuwachezesha akili yao. Ukawa brainwash, watafanya chochote ambacho ume brainwash. Ngoja nikuoneshe video moja usikie haya maneno. Sawa.
Walienda kwenye mtaa wa wazungu.
Bro, walienda wakanyooshwa, hawajarudi tena. Ndo ujue ni watu wa ovyo kiasi gani.
Kwa hiyo mambo yanaendelea Durban huko wapi?
Bro, nendeni watu ambao wameshika uchumi wenu ni hamuwafati, mnaenda kuwafata wale ambao ni maskini wenzenu wanajitafuta.
Amafati. Kwenye hili mwalimu alikuwa sahihi.
Kwenye maamuzi yake ya kuwabakisha kwamba wabaki tu wa Tanzania ndio waitawale Tanzania, kusiwe na mtu colorless au kuna watu wanaamini kwamba kwa mfano South Africa baada ya kupata uhuru wazungu wanaendelea kuishi pale na ile freedom na kila kitu, lakini walikuwa wenyewe tawala ni waelevu, wanaiona fursa pale, wakachangamkia, wakazikava, wakazishikilia.
Yapi? Sijaelewa hapo.
Ndio kile ambacho tunakizungumza sasa hivi, uchumi umeushikilia wao, tofauti na kwetu Tanzania. Pamoja na kwamba tuko chini, lakini tunakuwa nao sisi wenyewe. Ile nadhani Mwalimu alifanya sawa, au kwenye masuala ya uchumi haihusiani na hiyo kitu?
Ngoja, kuna hii na hii naijaribu kuitafuta hapa nikuoneshe,
Ehe. Ehe.
ujue jinsi ya watu walivyo waovyo kiasi gani.
Hawa mess up na chochote.
Yani wanakimbia sehemu ambayo stahiki, wanakimbia watu ambao ndo wanastahiki kupewa lawama, ambao wanajiweza, wanaenda kufuata watu ambao ni madhaifu, ambao hawawezi kujitetea.
Ndio.
I say
Ndio. Ila inanili sawa.
siione, nataka nikuoneshe uone jinsi ambavyo tuna watu wa au watu wa xenophobia ni watu wa ovyo kiasi gani, maana wanapenda kwenda kwa ushahidi. Hebu nipe nani nijaribu kwa mara ya mwisho hapa tuone kama nitaiona.
Jana nimeshuhudia Mtanzania mfanyabiashara Msizwa wanakimbizwa pia huko South Africa na baadhi ya polisi pia huko Durban wanamkimbiza na wakamkamata, lakini mpaka sasa hivi tunapofanya interview hatujapata taarifa yoyote ambayo nini ambacho kimemtokea, lakini yote yanayozungumza ni kile ambacho kikiendelea South Africa, kwa maana wenyeji hawataki watu ambao ni wamevamia katika nchi yao na kuweza kufanya biashara na vitu vingine kama hivyo, akiona kama wanaona ni kama wanachezea fursa zao ama wanatumia fursa zao, afu wenyeji wanakosa nini cha kufanya kwa maana ya biashara na kazi. Kwa hiyo wanaona ili wenyewe wapate kazi na mambo mengine yaweze kwenda vizuri ni kuwaondoa watu ambao ni wamehamia South Africa, na ndio maana tumekuwa tukishuhudia haya mambo yamekuwa hayaishi. Utasikia leo kafukuzwa huyu, kesho kafanywa huyu, kesho kafanywa huyu. Ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kila siku. Niko nazungumza na Sma hapa, atuambie pia take yake iko vipi hasa, na ndio maana alikuwa anatafuta mfano hapa. Sma, huyo ndio.
Sioni. Sasa hiyo unajua video ilikuwaje? Ni dada mweupe wa Uingereza anawafuata wale ambao ndo wana xenophobia. Unaweza, kwa nini mnafuata? Ah, tunapata watu weusi. Je, mimi ni migrant? Akasema ndio. Mimi mnanifukuza? Anasema hapana. Kwa nini hamnifukuzi na mimi na yeye? Anasema no, wewe hatukufukuzi. Kwa hiyo wanafukuza watu weusi wenzi. Kwa hiyo hicho ni kizazi cha ovyo kabisa. Ndio hichi tulichonacho kilichoenda kuchoma manyumba na kuchoma sehemu za biashara na kuharibu miundombinu. Ndio same wale wa xenophobia wa South Africa na hawa wa kwetu Tanzania hawana tofauti. Ni kizazi cha jumba bovu, kizazi cha kuangushia watu lawama kwa mambo ambayo wao kwa mapungufu yao au kwa failures zao. Kwa hiyo ni watu wa ovyo kabisa yani. Yes.
Unadhani mwisho wake utakuwa nini kwenye hili kwa taifa lao hasa kwa jumla?
Yani washukuru Mungu kwamba mataifa mengine wanaiheshimu South Africa kwa ujumla, lakini na wao wakianza kureact katika nchi zao, sisi hapa si tuna South Africa kibao wapo, na sisi tukianza kuwafanyia hivyo kwamba mtaani nini, ila sisi kwetu haiwezi kutokea kwa sababu serikali ita intervene.
Maana tunaongoza. Yeah, yeah.
Sasa kule sijui kwa nini mpaka sasa hivi, lakini ninachojua mpaka sasa hivi kuna maeneo ambayo South Africa serikali yenyewe haigusi. Yani kuna sehemu ambazo zinaongozwa na gangs na wauni, na kuna sehemu ambayo serikali haina access kabisa, hazithubutu kuingia mule ndani. Na kuna baadhi nilienda, mimi nilivyoenda South Africa Joburg kule, nilienda CBD kule Chinatown.
Yeah.
Ah, mwanangu, yes, sehemu sitotamani tena kurudi kule.
Yeah? Pamoje?
Ni sehemu ambayo tu liamini ndugu yangu, yani maduka ya kawaida yanalindwa na mtiti, yani yes, we acha yani.
Acha. Eh?
Yes, yani ni sehemu ambayo zile unazoziona kwenye movie ndo hivyo yani.
Eh. Eh.
Nginja nginja.
Yani kwamba I've been there, I've done that, nime experience. Lakini ni sehemu ambayo na nakumbuka kabisa watu walivyokuwa wanatufuata nini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akanipa akili, ni kuna baadhi ya vitu nilivifanya, wao wakasema huyu jamaa ameshatushtukia, alafu anajielewa. Kuna baadhi ya moves nilikuwa nazifanya na uwezo wa Mwenyezi Mungu akatuprotect, tukafanikiwa kuondoka katika eneo husika. Na nilikuwa mimi na profesa dokta mmoja wa kike wa kutoka Kenya na ripota mmoja wa kutoka Seychelles.
Nasema.
Sitoisahau hiyo experience. Yes. Lakini kule kuna baadhi ya maeneo serikali haina kabisa access.
Access.
Yes. Na unaona mshikaji wangu yule ambaye tulisafiri naye kwenda kwenye Ramiga Safari, alipanda Uber alafu akasahau iPhone 17 yake kwenye simu.
Control. Unamiga safari?
No, actually ni 16 nadhani. Akaipigia simu ikaita, akaenda akatoa ripoti polisi na akaitrace, wanaiona. So unajua iPhone unaweza ukafanya my phone ukaiona.
Yeah.
Akaenda pale polisi wakamwambia kabisa hii sehemu hatuna access. Wakapiga simu polisi, wakaipigia simu akapokea. Aliyepokea ni mkubwa wa gang fulani, akaambia simu ninayo mimi. Akaambia bana, mshikaji yuko tayari kukupeni hela. Akasema no, kuna mtu ashafika dao.
Acha.
Na ndio ikaishia hivyo. Kwa hiyo simu yake anaiona ilipo, lakini hana msaada wowote, na alikuwa yuko tayari kulipa, lakini jamaa akasema kuna mtu ashapanda dao, kwa hiyo haiko tena, yani haipo tena, yani ushaipoteza ikausha.
Acha bwana. Yeah. Share.
Na wahusika pale akamwambia bana, potezea tu, hatuna access ya kuingia huko. Kwa hiyo mwisho wa siku akaenda tu kununua nyingine, maisha yakaendelea.
Ndio imefika level hiyo.
Imefikia. Kwa hiyo lazima pia tujue kuna baadhi ya maeneo South Africa, lakini kuna maeneo bro, ukienda kama Sandton hapo tuseme tuliofikia sisi, yani sisi tumefikia hoteli jirani, yani tunapakana ukuta na ubalozi wa Marekani. Yani Mandela Square ni pale. Aise pazuri sana, aise pazuri sana, vibaya mno.
Pazuri. South Africa vile wameendelea kiukweli. Yes.
Yani kuna maeneo na waliofika, mimi sijafika Cape Town, wanakuambia Cape Town ndo balaa zaidi. Yes, sijai kufika, lakini na moja ya sehemu ambayo mimi nataka niende ni nataka kwenda Addis Ababa, Ethiopia.
Nice.
Yani kuna vision fulani, kuna kitu fulani nataka niende nikakidocument Ethiopia, nije nionyeshe Watanzania kuna vitu tutajifunza.
Wakiona yes.
Na yes, fikra zinduka haswa mule mule yani.
Mambo ya fikra zinduka haya sma sasa. Fikra zinduka sasa wa South Africa mbona wazinduki?
Bro, kuna hicho kizazi ambacho nimekwambia, kizazi cha jumba bovu ni raia hatari sana kwa nchi yoyote. Ndo hao hao ambao pia wako Uingereza walianzisha nani ile kushambulia pia migrants kule na Islamophobia na nini.
Yeah.
Karibia kila nchi na kila sehemu hichi kizazi cha jumba bovu kipo na ni hatari sana.
Kipo sana. Yeah.
Yaani mtu yeyote ambaye ana ulimi wa hatari anawa brainwash, anawakamata na ana uwezo wa kuwafanyisha wafanye chochote.
Hawasifanyiki. Ndio.
Hebu fikiria unaenda kipindi kile unaenda kuvamia nyumba ya mtu, unamchomea moto au biashara ya mtu unavunja, unaingia simply because umeambiwa na mtu nenda kachome petrol station fulani, nenda kamvamie msanii fulani, nenda kwenye biashara ya mtu fulani. Hebu fikiria, yani ni mtu kwenye mtandao kakwambia kasha ku brainwash na wewe umesikiliza umeenda.
Kweli. Walete.
Kwa hiyo wale ni rahisi sana kuwa brainwash na kuwafanyisha wafanye vitu ambavyo ni hatari.
Serious.
Yes.
Sema tumezungumza mambo mengi sana. Lote la, kwa mtu anayekutazama sasa hivi na lipi la kumwambia?
Kuna vitu ambavyo sisi tunavitamani na tuna mipango yetu bana. Mtu mfano, hebu nikuulize wewe, plan zako baada ya miaka miwili mitatu unatamani kuwa na nini?
Sio mkubwa, niwe na sehemu nimejenga nyumba, ikiwezekana basi hata familia pia iwepo, vitu kama hivyo.
Naam, umeona eh? Na wako wengi wa aina hiyo. Mwingine anatamani kuwa na biashara, mwingine anatamani kuwa na nyumba yake, mwingine anatamani kuwa kiongozi, mwingine anatamani vitu tofauti. Lakini kwenye hiyo process huwa tunasahau neema ambazo tunazo sasa hivi. Hivi unajua tunavyoamka asubuhi mpaka jioni, una uwezo wa kutembea, ukapanda gari, ukapanda pikipiki, nini. Ule uwezo wa mwili kufunction ni neema ambayo tunayo, ambayo kwa vile tumeizoea tunaidharau tena inatutoka kwamba hii ni neema natakiwa niishukuru. Uwezo wa sisi kuongea, tumekaa hapa tumeongea muda mrefu, tumesahau. Hivyo ishawahi kukutokea Aidha umeshangilia sana, umeongea sana, siku sauti ikakauka kabisa, ishatokea, unashindwa kabisa kuongea.
Inatokea,
Sasa pale ndo unakuja kugundua, hivi kumbe hii sauti ninayoitumia kila siku. Umeona uwezo wa ushakuumwa tonsils wewe?
inatokeaga.
Hata kumeza mate.
Inakuwa tatizo.
Kwa hiyo unakuja kurealize kumbe uwezo wangu wa kumeza hata tonge au mate kumbe ni neema. Umeona afya yetu hii, kuna watu ambao hawawezi kupumua mpaka wawekewe maoxygen. Uwezo wa kwenda kujisaidia, kuna watu wametobolewa ndio wamewekewa madude ndio yanatoa pale.
Kweli. Kweli, yeah.
Kwa hiyo wakati tunatafuta neema zetu kubwa, aisee, tusichukulie poa neema hizi ndogo, sio ndogo, neema za kila siku ambazo Mungu ametupa, na tusiingie katika kundi la watu wasio na shukurani.
Ambazo Mungu ametupa.
Ndio maana sisi tunaambiwa qalilu min ibadi shakur, na ni wachache katika, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Kwa hiyo tumwepushe sana, tujiepushe sana kuingia katika wale watu wasiokuwa na shukurani kwa hizi neema ndogo ndogo ambazo tunazo. Na Mwenyezi Mungu jinsi alivyo mkarimu, yeyote mwenye kushukuru neema hata kama ni ndogo, Mwenyezi Mungu anamzidishia na Mwenyezi Mungu anambariki. Lakini yule mtu ambaye sio mwenye shukurani na mtu wa kulalamika lalamika, Mungu anaweza kumwambia, kwa hiyo kumbe hata hicho kidogo unakichukulia.
Ya poa.
Sasa ngoja nikuoneshe kwamba ni kikubwa.
Nichukua na yeye.
Anakinyofoa.
Sma, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Asante sana bana.
One love.
Bana, nilikuwa nazungumza na DJ Sma, mimi naitwa Victor Madaha. Asante sana kwa kuwa umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Piaza ya kamera, nyuma ya kamera kwa Riziki bwana. Asante.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.